Moyo Mtakatifu wa Yesu
Ufalme wako ufike.
Katika maisha yetu,
Ufalme wako ufike.
Kwenye familia zetu,
Ufalme wako ufike.
Sherehe ya leo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu katika kanisa, mimi niseme tu ni kiini cha ukombozi wetu, kwa sababu hata tulivyo hapa sasa hivi ni mapendo ya Yesu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tuko hapa sio kwa nguvu yetu, ni Mungu amependa tuwepo. Kwa hiyo neno kupenda limekuja, lakini hata ukiangalia kwenye familia unakotoka, mpo kama mlivyo kwa ajili ya mapendo ya nani? Ndio. Hata kama hatujafanikiwa sana kihivyo, lakini bado mapendo ya Mungu yako mbele. Angalia maisha yetu tangu uumbaji mpaka Waisraeli kuvuka bahari ya Shamu, mpaka kukombolewa, njoo Agano Jipya, tangu Yesu azaliwe mpaka kufa msalabani, mpaka kushushwa kwa Roho Mtakatifu, mpaka utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa na uwepo wa Kristo ndani ya kanisa. Hayo yote, matukio yote ni mapendo ya Mungu kwa mwanadamu. Na ni mapendo ya Mungu kwa sababu bahati nzuri sasa, si kwa sababu sisi tumeomba hayo mapendo, ni yeye mwenyewe kama Mungu ameachilia mapendo hayo kwetu. Kwa hiyo sherehe ya leo ni kiini cha mahusiano yetu mema na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na ninyi kama wanamoyo, hakika mmebeba dhamana kubwa ambayo sasa kama jana tulivyosema tulipozungumza juu ya sala na hali ya kumfuata Mungu na kumwonea kiu Mungu na Mungu anatuonea kiu sisi, tuna hiyo dhamana ya kupeleka mapendo ambayo Mungu alitupa sisi kwa ajili ya watu wengine. Na mara nyingi tunasema wana moyo mtakatifu wa Yesu wamepewa kazi ya kurudisha mapendo ambayo Yesu amewapenda wanadamu na wanadamu wamekimbia mapendo hayo. Ndio kazi ya mwanamoyo. Kwa hiyo kama kazi yetu ni hiyo, kama wanamoyo, lazima wewe mwenyewe uwe na mapendo. Uwe na nini? Na mapendo. Sasa neno moyo kwenye maandiko matakatifu Agano la Kale limetajwa mara 853. 853. Na kwenye Agano Jipya neno moyo limetajwa mara 156. Unaona mambo yalivyo, eh? Tangu kuumbwa ulimwengu. Na tunaelewa kwamba moyo katika maandiko matakatifu linaelezea ni kikao cha mawazo, mawazo mema hasa, lakini pia kuna mawazo mabaya, lakini pia ni kikao cha hisia. Niishie maneno hayo mawili. Na ndio maana tunaambiwa linda moyo wako kuliko vyote, ndio, kwa sababu kuna kikao hapo. Na tunasikia pia misemo mwingine na msemo mwingine unaosema moyo wa mwanadamu ni kichaka. Yaani kuna mambo mengi, na usiombe ufunuliwe moyo wa mwenzako, utakimbia. Utakimbia kwa sababu kuna mambo ambayo wewe huyaoni ila yeye anayafahamu. Na ndio hapo tunaweza kuona tofauti kati ya moyo wa mapendo wa Bwana wetu Yesu Kristo au mapendo ya Mungu kwa mwanadamu na moyo wa mwanadamu ni mambo mawili tofauti. Sisi wanadamu tunaenda kibinadamu mno, lakini kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Mwenyezi Mungu aliyemtuma Bwana wetu Yesu Kristo, anaenda katika yale mapendo halisi. Lakini hata hivyo bado sisi tunaambiwa na tunatakiwa kuishi mapendo hayo hayo ya kimungu, mapendo ambayo yalimfanya Kristo akaacha hali yake ya kimungu, akashuka akatoa hali yetu ya kibinadamu, kama tunavyosoma katika barua ya Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 kuanzia ya 6 hadi ya 11. Unyenyekevu wa Kristo ulikuwa ni wa pekee, na ndio ambao pia anatuambia leo tujifunze kwake. Tusipokuwa na huo unyenyekevu, mapendo yetu bado yatakuwa yanachechemea sana na pengine yakaishia uharibifuni, kitu ambacho wanamoyo hampaswi kufikia hatua hiyo. Lakini neno moyo limetumika kwa mara ya kwanza katika maandiko matakatifu kuelezea hali ya binadamu. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 Aya 5, neno linatuambia Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Unaona mwelekeo wa mwanadamu, eh? Moyo uwazao mema ni moyo unaompendeza nani? Mungu. Na ndio maana ametuambia tuepuke moyo unaowaza matendo mabaya au wazao mabaya, ni chukizo kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 6 kuanzia ya 17, 18, 19, kuna mambo ambayo Mungu anachukia. Sasa mojawapo ni moyo uwazao mawazo mabaya. Na tunaposema mtu ana moyo safi, maana yake kutoka kwake kunatiririka, kunabubujika mambo ambayo hayamchukizi nani? Mungu. Na ili mioyo yetu ibubujike mambo mazuri, lazima kuweka mambo mazuri. Ndio maana tuwe macho na tunayoyatazama, tuwe macho na tunayoyasikia au kusikiliza, lakini tuwe macho pia na mambo ambayo tunashika, kwa sababu yanapopeleka ujumbe kwenye akili inashuka kwenye moyo na mtu anatenda kadiri ya moyo ulivyo. Ndio maana tunasema mtu ambaye hana kitu hawezi kufanya kitu. Mtu ambaye hana kitu hawezi kufanya. Sasa unafanya kutoka wapi? Msingi uko wapi? Lazima uweke kitu ufanye kutokana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuwekea katika moyo. Ndio maana maandiko yametuambia tulinde moyo wetu. Msifu Yesu Kristo.
Milele.
Ukiona mwenzako anasinzia, nakupa ruhusa mfinye. Sio muda wa kusinzia jamani. Na alafu tumekaa mahali ambapo kuna upepo mzuri. Sio muda wa kusinzia. Kwa hiyo maandiko matakatifu yametuambia tangu mwanzo moyo, neno moyo limetumika kwenye maandiko matakatifu. Tena tamaa au hamu ya moyo wa mwanadamu ni mbaya tangu mwanzo. Hii inathibitishwa na kitabu cha Mwanzo sura ya 8 ya 21, anasema maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Na ndio maana Mungu ikafika mahali akasema nitafutilia mbali kizazi hiki. Kukaja gharika kuu, si ndio? Akasema hawa wanadamu wameniacha. Sasa ngoja niondoe hiki kizazi nitengeneze kizazi kipya. Kwa nini? Moyo, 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 moyo. Na moyo ni kikao cha mapendo. Kwa hiyo wana moyo mmebeba dhamana kubwa sana ndani ya kanisa. Na jivunie kwamba Mungu ameruhusu uwe hivyo. Mungu ameruhusu ubebe hiyo dhamana, si kwamba unastahili sana. Hawa ndugu zetu ambao leo wanafanya ahadi, wataweka ahadi, watakula kiapo ili waishi mapendo wa moyo wa Yesu, sio kama ni malaika katika jamii wanakotoka. Hamna, ni watu wa kawaida kabisa. Na pengine wakijilinganisha na wengine katika familia zao au katika jumuiya wanakotoka, watajiona wao ni wadhambi kweli, lakini Mungu amewatoa katika hao wadhambi wenzao. Huo bado ni upendo wa nani? Wa Mungu. Msisahau Mwenyezi Mungu anafanya kazi na vyombo dhaifu na watu dhaifu, ili kwa neema yake awainue katika hali ya utakatifu. Kinachobaki kwa hawa ndugu ambao nawaambia leo, endelea kunyenyekea, endelea kujishusha, endelea kukubali wewe kwamba ni mkosefu, hatujakamilika. Bado tunaendelea kufanya nini? Kufanya bidii ya kufanya ukamilifu, kufikia nini? Ukamilifu. Bila kusahau kwamba hitimisho la heka heka zetu zote za hapa duniani ni kurithi uzima wa, lakini pia tufikie utakatifu. Hilo Bwana Yesu amesisitiza sana katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 48. Ninyi mtakuwa watakatifu au wakamilifu kama Baba yangu mwema wa mbinguni alivyo mkamilifu. Lakini pia kitabu cha Walawi sura ya 19 ya 2 amesema ninyi mtakuwa watakatifu, mtakuwa wakamilifu. Hayo ni maagizo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuwa mwanamoyo upate utakatifu kupitia shirika la Moyo Mtakatifu wa, bila kusahau kwamba najua wengi wenu hapa ni watu wa ndoa. Kwa hiyo maisha ya ndoa, baba na mama, hata kama mwenzi hayupo na kadhalika, bado ukajaziliza nguvu za Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwa nini usifikie utakatifu? Utaendaje kusema mbele za Mungu kwamba hukuwa mtakatifu au kufikia utakatifu wakati nafasi zote za kufikia utakatifu ulipewa? Angalia semina ngapi umehudhuria, mafundisho mangapi umehudhuria, hilo vazi umelivaa mara ngapi na lilibarikiwa, alafu ukose kufikia utakatifu, ni muujiza, na hata shetani atacheka. Msifu Yesu Kristo. Kwa sababu alifikiri kwamba kwa kupata yote hayo utamshinda.
Kumbe yeye akakuwekea kamtego kadogo akakushinda. Hapana, leo tunatangaza nini? Ushindi. Tunatangaza nini? Ushindi. Narudia mara ya tatu. Tunatangaza nini? Ushindi. Unajua tunatangaza ushindi kwa sababu tumefunikwa na mapendo ya Mungu yasiyo na mipaka. Mapendo ya Mungu ambayo yamekuja kwetu bila sisi kutaka, bila sisi kuomba. Sasa kazi yetu ni kupokea hayo mapendo sasa na siku zote na milele. Amina. Jamani, tuko pamoja?
Ndio.
Leo tunaalikwa kutafakari mapendo ya Mungu kwetu sisi. Moyo wa Mungu ulifumbuliwa kwetu sisi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya kwanza ya 14, anasema neno akatoa mwili akakaa, naye neno akatoa mwili akakaa kwetu. Na Nabii Isaya sura ya 7 ya 14 anasema huyu neno aliyetoa mwili akakaa kwetu ni Imanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Sasa kama Mungu ametoa hali ya mwanadamu akakaa nasi, kwa nini tusimpende? Kwa nini tusifuate sera zake? Kwa nini tusifuate maagizo yake? Bila kusahau kwamba unyonge na udhaifu wetu bado upo. Na ninyi wana moyo ambao mtapokelewa leo, usifikirie kwamba ndio umekuwa mtakatifu. Bado wewe ni mdhambi, bado wewe ni mkosefu, bado mapungufu yako unaingia yote nayo kwenye chama, unaingia nayo yote. Lakini leo kwa namna ya pekee unapewa neema ya kushinda. Unapewa neema ya kushinda. Kwa nini tunapewa neema? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwamba sisi ni vyombo dhaifu. Anajua tunatoka katika mazingira ya changanyikeni, mazingira yenye changamoto mbali mbali, changamoto dhidi ya imani, changamoto kwenye maisha ya familia, changamoto kazini, changamoto dhidi ya majirani na kadhalika. Na ndio maana haachi kutumiminia neema na baraka zake ili tushinde. Kwa sababu lengo, ndugu zangu, la Mwenyezi Mungu kutuumba ni tushinde, sio tushindwe. Mwanadamu akishindwa ni uchaguzi wake, lakini lengo la Mungu ni ushindi. Kwani Yesu ametuambia nini Injili ya Yohane sura ya 16 ya 33? Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni humu mtahangaika, mtasumbuka, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kama yeye ametutangazia ushindi, na sisi wafuasi wake tutakuwa washindi. Lakini ushindi huo hauji tukiwa tumelala. Ni lazima kutoa sadaka, ni lazima kujitakatifuza, ni lazima kufanya kazi, ni lazima kushirikiana na neema ya nani? Ya Mungu. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Moyo ni ishara ya mapendo. Moyo ni chemchemi ya neema kwetu sisi wanadamu. Moyo ni mapendo ya Mungu. Moyo unatuonesha ya kwamba, hasa moyo wa Yesu, kwamba umeumizwa ili sisi tuwe wazuri, tuwe wasafi. Na moyo wa Yesu ulipofunguliwa kwa mkuki kama tulivyosikia kwenye Injili, sio kwa bahati mbaya. Kwa nini Yesu hakumvunja miguu wakamchoma ubavu kwa mkuki? Sifu Yesu Kristo. Kwa nini hawakumvunja miguu? Wale wengine wakavunjwa miguu. Bila shaka walitaka kuhakikisha kwamba wamekufa au hawajafa. Lakini kwa Yesu hakumvunja miguu, ilishaandikwa, ndio. Na alifunguliwa ubavu kwa mkuki ili mambo makuu ya Mungu yaonekane. Moja, sakramenti za kanisa zitoke humo kwenye moyo wa nani? Wa Yesu. Ndio ishara ya maji. Sifu Yesu Kristo. Lakini damu hiyo ndio ukombozi, ndio thamani. Na tukumbusha tena damu ya Yesu msalabani. Kwa hiyo unaona kutobolewa kwa Yesu kwa mkuki hakukuwa kwa bahati mbaya. Sasa sijui kama yule aliyemtoboa alijua kwamba anafanya jambo sahihi. Japokuwa machoni mwa wanadamu sema Mungu wangu amekufa bado anamtoboa. Kwa hiyo sisi tusingelielewa, si ndio? Lakini kwa mpango wa Mungu ni sahihi kabisa. Kwa sababu ilifanyika hivyo ili tuwe kama tulivyo sasa hivi. Angalia kanisa limezaliwa na linazaa Fikiria kama sio ubatizo, tutaitwaje watoto wa Mungu? Tutaitwaje watoto wa kanisa? Tunawezaje kumuita Baba Mwenyezi Mungu Baba kama sio kwa njia ya sakramenti ya nini? Kwa hiyo unaona tukio la Yesu kufunguliwa ubavu kwa mkuki lilikuwa lina maana na litakuwa na maana mpaka mwisho wa nyakati. Kwa hiyo tunamshukuru Yesu kwa kukubali kufunguliwa ubavu kwa nini? Kwa mkuki. Hakufanya makosa. Tunajua kwamba hata kusulubiwa kwake haikuwa sababu ya dhambi zake, haikuwa sababu ya chochote kibaya alichokifanya, bali kwa sababu ya upendo tu. Ndugu zangu, tunahitaji kuishi hicho. Amina. Tunahitaji kuishi mapendo ya nani? Ya Kristo. Ndiyo maana wapendwa wangu wazazi mlioko hapa, mjitahidi kumimina mapendo kwa watoto. Watoto wasipoanza kuonja mapendo kwa wazazi, wanajifunzia wapi? Wasipoona baba anamtabasamia mama, mama anamtabasamia baba, watajifunza wapi mambo ya tabasamu? Watajifunza wapi? Watajifunza uharibifu. Kwa hiyo wazazi, mna hiyo dhamana sana sana. Inawezekana umeshachelewa, lakini mwambie Yesu leo hii afanye marekebisho ya yale ambayo umechelewa ya kutengeneza mapendo kwa watoto wako. Jamani, mmenisikia? Kukosekana kwa mapendo ndio mauaji yanatokea yasiyokuwa na maelezo ya kina. Ndio wivu wa mapenzi tunaosikia. Sasa kweli mauti na mapenzi yanalingana? Uhai wa mtu na mapenzi kweli? Kwa sababu ya kukosekana mapendo. Sasa nani aweke mapendo kwa hao watu wetu? Wazazi. Mmepewa hiyo dhamana. Ndio maana mzazi, usitumie muda mrefu kulaumu watoto, jilaumu wewe. Wewe ndio umekosea kwenye malezi. Leo muombe Yesu arekebishe. Amina. Muombe Yesu afanye nini? Marekebisho. Kama ulikosea kwa malezi kwa watoto wako, mwambie Yesu, nilikosea, kiri, na Yesu ajenge mapendo mapya kwa watoto wako bila kujali umri wao. Hata kama ana ndevu ana mvi, ni mtoto tu kwako. Jamani wazazi, tupo? Tutakuwa na kanisa zuri baadaye kama ninyi mtaanzisha, mtaweka misingi mizuri. Zaburi ya 11, mtu mwadilifu, misingi ikiharibika, mtu mwadilifu atafanya nini? Mtu mwadilifu atafanya nini kama hamna misingi mizuri? Na misingi mizuri inatoka kwa nani? Wazazi, kwenye familia. Mapendo ya Mungu yanashinda kila kitu. Tumesikia somo la kwanza. Na sisi tunapaswa kuwa hivyo. Laiti tungetembea katika haya ambayo tumeyasikia kwenye somo la kwanza, kwamba ukiwa na mapendo ya kweli ushinde kila ubaya. Tujifunze kuwa na mapendo ya kweli. Inawezekana we mzazi hukukuzwa katika mapendo ya kweli. Inawezekana we mzazi ulikataliwa ulipokuwa mdogo. Kwa hiyo ile hali ya kukataliwa unayo mpaka sasa hivi. Na kwa kuwa ulikataliwa na wewe unakataa wengine. Usiogope, na muomba Yesu akuponye hiyo hali, ili mradi na wewe ujifunue kwa Yesu. Amina. Na ukubali kwamba ulikosa mapendo kwenye utoto wako. Sasa usifanye hivyo kwa watoto wako uliowapata au kwa watoto wa watu wengine. Kumbuka tu kuishi mapendo ya kweli kama Mungu alivyotumimia mapendo kupitia moyo wake mtakatifu. Mungu anajishusha. Mungu anapotupenda sisi kweli anajishusha. Na kujishusha kwa Mungu kwetu tunauona kwa njia ya Yesu Kristo. Tazama alivyoacha hali yake ya ubinadamu, hali yake ya kimungu, akashuka, akawa kama sisi, akaishi kama sisi, akatembea, akatoka jasho, akaumia. Na alifanya hayo yote mapendo 100%. Ni kwa sababu ya mapendo, si kwa sababu sisi tumefanya chochote. Tumesikia katika shangilio barua ya kwanza ya Yohane kwa watoto sura ya 4 aya 10. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda sisi kwanza. Sasa ndugu zangu, kama Mungu amefanya hivyo kwetu sisi, sisi na sisi tufanyiane hayo. Amina. Tujitahidi mno, kwa sababu huu ndio ukweli wa maandiko. Na kama ni ukweli wa maandiko, wana moyo tunapaswa kuishi. Mungu alijifanya mwanadamu, alitoa hali ya namna yetu. Unajua kwa nini Yesu alichukua hali ya mwanadamu? Ili afanane na sisi kwa kila kitu, maandiko ametuambia, lakini pia ajue mwanadamu anapoteseka anajisikiaje.
Kwa hiyo kila kitu unachohisi wewe, unachojisikia wewe, Yesu alikisikia isipokuwa dhambi tu. Kwa hiyo unapomlilia Yesu niokoe, Yesu anajua unavyoumia, ni kwa sababu alitoa hali ya wanadamu. Kwa hiyo mantiki ya Mungu ya Yesu kuwa mwanadamu haikuwa ya bure. Na ndio maana tunapomlilia Yesu anamaanisha anakuja kweli na anasikia kilio chetu. Mungu hatuachi hata mara moja na hata tuacha. Ni sisi tu tunafikiri kwamba Mungu ameniacha. Na naomba hilo neno kama ulishalitamka lifute. Amina? Amina. Lifute. Mungu hajakuacha, wewe ndio unamwacha Mungu kwa mawazo yako ya kibinadamu. Mara nyingi unaona mtu yuko amelala hoi kitandani anasema Mungu ameniacha, ameniacha. Hakuna, wewe ndio umemwacha. Matendo yako, maisha yako, fikra zako ndio zimemwacha Mungu. Yeye yuko sasa na siku zote. Yeye ni Alfa na Omega, hajakuacha. Wewe ndio umemfukuza kwenye maisha yako, matendo yako. Wana moyo, matendo yetu yasimfukuze nani? Mungu. Yasifukuze mapendo ya Mungu kwetu sisi wanadamu na hasa kwetu sisi wana moyo. Nasema hivyo kwa sababu tukisoma Injili ya Yohane sura ya 3 ya 16, hiyo neno tunalifahamu sana na tunalisoma sana. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu alijitoa kwa ajili yetu. Ni sisi tu kupokea huo upendo. Mara ngapi tumekimbia mapendo? Pamoja na kwamba wewe ni mwana moyo, mara ngapi unasinzia kanisani? Yaani unaposinzia unajua unaonesha nini? Kwamba hutaki kusikiliza. Usemi tu, lakini maana yake ni hiyo, sitaki kusikiliza. Nimechoka. Tuendelee na kitu kingine. Ndio maana yake hiyo. Mara ngapi umefanya hivyo? Sasa kwa kufanya hivyo unampenda Mungu? Msifu Yesu Kristo. Kwa kusema hivyo nimewasaidia wale waliokuwa wamesinzia waamke. Somo la kwanza limetuambia Mungu hatatumia ukali wa hasira yake. Na ndio maana tunasema Mungu ni upendo. Barua ya kwanza ya Yohane kwa watoto, Mungu ni upendo. Sura yote ya 4, pata nafasi ukasome. Mungu ni nini? Ni upendo. Ni kisifa cha Mungu cha aina yake. Kwa hiyo hatumii, na ndio maana tunasema Mungu ni mwema kwa watu wote. Ni mwema kwa kila mtu. Hatumii hasira yake. Na ndio tunasema Mungu ni mwenye rehema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa ndio. Ukisoma Zaburi ya 136 aya ya kwanza hadi 26, unaona ile mzaburi anasema fadhili zake ni za milele. Fadhili zake ni za milele. Kama Mungu ni hivyo, na sisi tunaitwa hivyo hivyo. Kwa nini nasema hivyo? Sisi ni watoto wa Mungu. Tunapaswa kuwa na sifa za Mungu pia. Japokuwa sifa zetu kama wanadamu zitabakia kibinadamu, lakini angalau zifanane na sifa za nani? Za Mungu. Mungu ni mtakatifu. Ndio maana anasema muwe watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kuwa mwanachama wa moyo mtakatifu wa Yesu, lengo lake ni kufikia utakatifu. Hiyo tumeshasema. Naomba tafadhali, kama we ni mwanachama wa moyo wa Yesu halisi, sio uliyepakwa rangi, dhamiria kufikia nini? Kupitia shirika la moyo mtakatifu wa Yesu. Angalia mafundisho mazito yalivyo kwenye shirika hili. Angalia ibada za misa unazohudhuria kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi au kila Ijumaa. Angalia ibada za kuabudu Ekaristi Takatifu. Angalia mkesha wa jana. Angalia maandiko matakatifu, masomo tunayoyasikiliza. Kweli hayo ya kuache kukaa duniani tu? Ya kuache kubaki duniani? Hapana. Itakuwa ni aibu na ni kilio na kusaga nini? Hapana. Tulenge utakatifu kupitia maisha ya mwanachama wa moyo mtakatifu wa Yesu. Kumbe kama ni hivyo, kila mara tulenge kupokea mapendo yanayotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kazi yenu kubwa wana moyo wa Yesu ni kupokea hayo mapendo kwa ajili ya wale wengine waliokimbia hayo mapendo. Na wapo wengi, ukianzia na nyumbani kwako. Angalia kwenye nyumbani kwako mlivyogawanyika. Mmegawanyika, wengine mpaka kiimani mmegawanyika. Sasa ni kazi yako wewe bila kugombana na mtu kumwambia Yesu, ulituumba wamoja na wewe ni Bwana mmoja na Roho mmoja na Mungu ni mmoja. Kwa nini familia yangu imegawanyika? Ninaomba Yesu moyo wako uwake hapa nyumbani. Na kweli atawaka. Ukiomba kwa imani. Jana tulisema tunapoomba tuombe kwa imani.
Sasa na somo la kwanza limetuambia Mungu hatembei katika hasira yake. Isipokuwa unaona katika kitabu cha Hesabu sura ya 23 ya 19 Mungu anasema yeye sio Mungu, yeye si mtu aseme uongo, wala yeye si mwanadamu afanye nini? Ajute. Mungu anabaki ni yule yule. Kwa hiyo kisifa cha Mungu cha mapendo kinabaki vile vile. Sisi wanadamu ndio tunaubadilika badilika. Lakini kwa kuwa tuna dhamana ya kupeleka mapendo ya Mungu kwa watu, na sisi tusio watu wa kubadilika badilika. Mtume Yakobo anasema ndio yetu iwe ndio na hapana iwe hapana. Kama ni hivyo sasa, ili tubaki na mapendo ya kweli ya Mungu, tupambane na kuacha nini? Dhambi. Dhambi ni uasi. Dhambi ni nini?
Uasi.
Na matokeo ya dhambi ni mauti. Barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 6:23 anasema maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na kwa kweli dhambi ndizo zinazofukuza mapendo ya Mungu kwetu sisi. Pigana na hali ya dhambi. Najua kwamba sisi kama wanadamu tunao uwezo wa kutenda nini? Dhambi. Lakini pia tunao uwezo wa kukataa na kukimbia na kuchukia nini? Dhambi. Tupambane. Maisha ya mwanamoyo wa Mtakatifu wa Yesu ni mapambano dhidi ya nini? Dhambi. Ndugu zangu, ninyi ambao mtapokelewa wanachama wapya, msifikiri kwa kuwa wanachama moyo wa Yesu ndio mmekaa mbali na dhambi. Tena ndio mtaandamwa vilivyo vizuri sana. Ndio changamoto zitazidi, utakuja kuniambia. Lakini kabla ya kuwa mwanamoyo alikuwa safi tu. Sasa hivi si kuna mambo ambayo lazima uyafanye kama mwanamoyo? Si kuna masharti ya wanachama? Utakapoyaishi hayo masharti, kwanza wewe mwenyewe utakuwa changamoto. Alafu kwenye familia yako changamoto nyingine. Alafu kwa marafiki zako, alafu kwa ndugu zako, jamaa zako. Kwa hiyo omba neema ya kuishi matakwa na masharti ya wanachama wa moyo mtakatifu wa Yesu. Msiogope, kwa sababu kwa kweli hamkuja kwa niaba yenu au kwa nia yenu, ni neema ya Mungu iliyokuvuta. Kwa hiyo usiogope, kama Mungu ndiye amekuwa mvuto kwako, yeye atafanya kazi, mradi wewe uwe tayari. Amina, mwanachama mpya. Ndio. Lakini pia na sisi wanachama wengine wakongwe, wengine mna miaka 40, wengine 50, wengine 20, wengine 5, wengine 1, haijalishi. Hata kama una mwezi mmoja, haijalishi. Swala ni kuishi mapendo ya Mungu kila siku. Lakini tujue ya kwamba Injili ya Yohane sura ya 12 aya 31 32, tunapoutizama msalaba tunaona hitimisho au utimilifu wa mapendo ya Mungu kwetu sisi wanadamu. Na ndio maana ukiutizama msalaba ona mapendo ya Mungu kwako unaotizama. Amina.
Amina.
Kwa sababu gani? Yesu alisema nikiinuliwa juu msalabani nitawavuta wote kwangu. Yohane sura ya 12 ya 32. Kwa nini atuvute? Anatupenda. Sasa shangaa, Yesu anasema niangalie nitakuvuta, hatumwangalii. We dogo we niangalie, hatuangalii. We mama fulani niangalie, hauangalii. Unaona wakati wa consecration padri anapoinua mwili wa Kristo juu, wewe unainama. Sio sawa. Au anapoinua kikombe cha damu ya Yesu, wewe unainama. Sio muda wa kuinama, uangalie. Anasema nakuita na kuvuta, niangalie, sema unachotaka, sema, sema, sema. Lakini maskini wa Rabi, pale anapoinua mwili wa Yesu, damu ya Kristo, anahangaika kuinama chini. Unaangalia kuna nini huko chini wakati Bwana ameinuliwa juu? Na ndio maana altari iko mahali pa juu ili uone kinachofanyika. Leo tumtizame Yesu. Amina.
Amina.
Na useme, useme, useme. Na anangojea useme. Usiposema anakaa kimya. Na hata kulazimisha useme hapo. Na hata kwambia wewe sema basi, sema, sema, niko anakusikiliza. Hamna, nimeshakwambia mimi kwa niaba yake. Kwa hiyo sema, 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 usiogope. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwenye somo la pili kwa kifupi, Paulo anatuambia yeye ni mwakilishi wa siri za Kristo. Na ni kweli. Paulo hakuwa mmojawapo wale mitume 12, lakini alifanya kazi kubwa sana. Maandiko matakatifu yanatushuhudia, si ndio wapendwa? Ndio. Kwa hiyo anakiri kwamba yeye ni mwakilishi tu, sio siri yenyewe, ni mwakilishi. Lakini amekuwa hivyo kwa sababu gani?
Amekubali kutembea katika ukweli wa mapendo ya Mungu na amekubali kumbeba Kristo kwenye maisha yake yote baada ya uongofu wake. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, hakurudi nyuma tena. Na ninyi wanachama wa Moyo wa Yesu, mbele kwa mbele, nyuma mwiko, msirudi nyuma. Ukiangalia nyuma utaona kuna mtu anakufanyia njoo, njoo basi, umeniacha kweli, njoo bwana, njoo, bado nipo. Ukizidi kuangalia unashtukia umeshageuka. Unarudisha vazi, unarudisha kitabu, unarudisha begi, kwisha kazi. Kwa nini? Kwa sababu umeangalia nyuma. Mkumbuke Yesu anasema anayeweka mikono yake kwenye jembe kulima akaangalia nyuma, Yesu anasema nini? Hanistahili. Neno gumu kweli. Hani? Wewe mwanachama mpya Moyo wa Yesu unastahili, usiangalie wapi? Nyuma. Hata kama mambo yanakuwa magumu kiasi gani, angalia mbele. Na ukiangalia mbele utauona msalaba wa Kristo, kwa sababu bila msalaba pia hakuna utukufu na hakuna uzima wa milele. Kwa hiyo angalia mbele. Paulo anakiri. Sasa Paulo anasema yeye ni mdogo kuliko watakatifu wote, na ni kweli Paulo amejiweka katika hali hiyo. Mimi nampenda sana Paulo kwa sababu maisha yake kweli sawa, mwanzoni maisha yake yalikuwa mabaya, lakini alipokutana na neema ya Kristo aliongoka moja kwa moja na akaanza maisha mapya. Lakini haikuwa juhudi yake wapendwa, ilikuwa ni neema ya nani? Ya Mungu. Na yeye mwenyewe anakiri, kwa neema ya Mungu nimekuwa jinsi nilivyo. Na sisi hivyo hivyo wapendwa wangu, neema ya Kristo inatubadilisha. Hata ujio wa hao wanachama wapya ni neema ya Mungu imewavuta. Wakaja jana huko parokiani walikotoka, wakafanya mazoezi, wakafundishwa, bado wataendelea kufundishwa, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawana chochote cha kujivunia wao kama wao, ni neema ya nani? Ya Mungu. Sasa wao wenyewe sasa ni juhudi yao itawafanya wadumu kuwa wanachama waaminifu wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Paulo anatufundisha mambo yafuatayo. Ni kwa namna gani tutaujua upendo wa Kristo? Tunaujua upendo wa Kristo kwa namna gani? Anatuambia upendo wa Kristo una mambo yafuatayo. Una upana, una urefu, una kimo, una kina. Lakini pia una wingi upitao ufahamu wetu. Na ndio maana tunasema mapendo ya Mungu kwetu sisi wanadamu hayana kipimo. Ni utajiri, ni tajiri. Yaani hakuna mwenye tajiri, utajiri kama mapendo ya hakuna duniani. Hakuna. Kama ni hivyo, wana moyo tunaalikwa kuwa na hali hiyo hiyo. Laiti tungezingatia haya, kusingekuwa na magomvi kwenye familia zetu. Kusingekuwa na chuki kati ya ndugu. Watu wasingeambiana usije kwangu, usije kwako. Wazazi wasingekataza watoto usiende kwa fulani, isipokuwa kama kuna hatari ya chochote kibaya. Msifu Yesu Kristo. Sasa hayo mengine yote yanatokea, nimesema mwanzoni, kwa sababu ya kukosekana kwa mapendo ya kweli. Hapana, leo tuombe mapendo ya kweli yatawale maisha yetu. Lakini ukisoma pia barua ya Paulo kwa Wakolosai sura ya pili aya tatu hadi ya sura ya pili aya ya pili hadi ya tatu, anasema upendo wa Mungu ndani yetu umesitirika katika hekima na maarifa yote. Kwa hiyo tunaona tena kitu kingine kwamba kumbe upendo wa Mungu kwetu ni hazina iliyositirika katika hekima na maarifa yote. Aha, ndio maana Mtakatifu Agustino akasema penda na ufanye chochote unachotaka. Tukifanya katika msingi wa mapendo tuko sahihi masaa 24. Lakini tusipokuwa na mapendo hakuna usahihi wowote. Msifu Yesu Kristo. Mjue ya kwamba hakuna chochote tutakachokifanya nje ya mapendo kitakachompa Mungu sifa na utukufu, isipokuwa tumefanya kwa mapendo. Amina wapendwa. Amina, amina. Ndio maana tunaambiwa sasa, ukisoma utenzi ule wa upendo, barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 yote kuanzia ya kwanza hadi ya 13, ndio kitu ambacho Yesu alikifanya. Upendo hauhusudu, upendo hautukani. Zile sifa za upendo ndio ambayo na sisi tunapaswa kuwa nayo. Ni mapendo katika ukamilifu wake. Lakini ile aya ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, Paulo anasema tusipokuwa na mapendo hata tuwe na uwezo wa kufanya miujiza, Tuwe na uwezo wa kunena lugha au si kitu gani? Kazi zetu zote tunazozifanya ni zero. Ndio maana tunapigania kuwa na mapendo ya kweli. Ayubu sura ya 11 aya 8 hadi ya 9 inatuambia hali yake ni ya juu mno kama ya mbingu. Hawezi kufanya nini? Waweza kufanya nini wewe? Upendo huo ni wenye kina. Kwa maneno mengine, Ayubu anatuambia ya kwamba haki ya Mwenyezi Mungu iko juu mbinguni, mapendo ya Mungu yako juu mbinguni. Sisi tunaweza kufanya nini zaidi ya hayo isipokuwa kuomba hayo mapendo na hiyo haki ya Mungu itawale maisha yetu? Ndio maana ukisoma waraka wa Paulo kwa Tito sura ya 2 aya 12 anasema neema inatusaidia kuishi katika haki na utauwa siku zote za maisha yetu. Bado narudi kwenye neema. Msifu Yesu Kristo. Tusipokuwa na hiyo neema na mapendo ya kweli, hatutaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu pia. Uwezo wa Mungu ni mkuu sana, cheo chake ni kikuu sana kuliko sisi tunavyofikiria. Lakini hayo yote ni mapendo ya Mungu kwetu sisi, lakini katika Yesu Kristo. Ndio maana tunaposema mapendo ya Mungu tunamtizama Kristo, kwa sababu Kristo ndio utimilifu wa Mungu katika maisha yetu. Upendo huo wa Yesu umeelezwa na Paulo kama nilivyosema. Sasa mimi nikuulize mwana moyo mpendwa, je, umewekeza kiasi gani katika moyo mtakatifu wa Yesu? Kwenye moyo mtakatifu wa Yesu umo au haumo? Umepeleka nini kwa moyo mtakatifu wa Yesu? Au wewe mkao wako, mapendo yako wewe yanafanana na moyo mtakatifu wa Yesu? Kwa hakika hatufanani 100%, kwa sababu tunachechemea mno, tuko binadamu. Ila tunachotakiwa ni kuchuchumilia hayo mapendo kila siku ya maisha yetu. Na kwa kweli tungefanya hivyo, dunia hii ingekuwa safi safi safi. Lakini kwa sababu tuko tofauti, ndio tofauti hizo zinatufanya kuyumba na kuwa na mauaji ambayo hayana hata maelezo ya kina sana. Msifu Yesu Kristo. Nimalizie na somo la Injili kwamba Yesu alifunguliwa ubavu kwa mkuki, ikatoka damu na nini? Na maji. Tena akasema Roho alishuhudia. Roho alifanya nini? Alishuhudia. Hayo yote yamefanyika, hata kitendo kinaonekana kibaya machoni pa watu, lakini kwa kweli ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Wewe kubali kufikiri kwamba Mwenyezi Mungu aliacha Yesu atendewe kila ubaya, lakini huo ubaya machoni pa wasiokuwa na hekima na mapendo waliona ni uharibifu. Kumbe machoni pa Mungu ilikuwa ni mapendo kwa mwanadamu. Na ndiyo maana waraka kwa Waebrania anatuambia alijifunza kutii kwa njia ya mateso. Waebrania sura ya 5 aya 8, alijifunza kutii kwa njia ya mateso. Sio kitu kizuri, si ndio? Lakini hicho hicho Yesu alikipitia ili mambo yawe mazuri. Ni kwa sababu hiyo Yesu alikubali kufunguliwa ubavu kwa mkuki. Ni tendo baya kibinadamu, lakini kitendo hicho kibaya kimezaa jambo zuri. Na hayo yote ni mapendo ya Mungu kwa mwanadamu. Ndio maana Yesu akasema katika Injili ya Yohane sura ya 7 aya 37, wale anipao Baba sitampoteza hata mmoja. Ina maana ya kwamba tuna thamani kweli mbele za Mungu. Naomba hilo ndugu zangu, tusiondolewe hilo wazo. Tuna thamani kubwa mbele za nani? Za Mungu. Kama tuna thamani mbele za Mungu, kwa nini mimi nisiwe na thamani kwa mwanadamu mwingine? Kwa nini mimi nisimthamini mwanadamu mwingine kama Mungu anavyonithamini mimi? Tena amenichora kwenye kiganja chake cha mikono. Kwa nini mimi nisimchore mwanadamu mwenzangu kwenye kiganja changu cha mikono? Kwa maana ya kwamba nimthamini, nimtambue, na alafu nimlinde pia, kama Mungu anavyofanya kwetu sisi. Wakati huo sisi hatulindwi chochote. Hapana, leo tubadilike. Na yale ambayo ni mapungufu ambayo tumeyaona katika maisha yetu, adhimisho la leo litusaidie. Mwisho niseme Mwenyezi Mungu atusaidie. Wanashirika la Moyo Mtakatifu Yesu jimbo la Dodoma, tuwe na umoja, tuwe na Zile tofauti za tunakotoka, tofauti za elimu, tofauti za kuelewa, hizo ni za kibinadamu mno.
Umoja.
Lakini tutafute ule umoja ambao Yesu alituambia katika Injili ya Yohane sura ya 17, Baba nawaombea hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Umoja huo ndugu zangu tunauhitaji sana, na umoja huo unaanza kwako mwenyewe, baadaye kwenye familia unakotoka, baadaye kwenye jumuiya ndogo ndogo, baadaye kwenye kigango, baadaye kwenye parokia, baadaye jimbo letu kuu, baadaye jimbo kuu, baadaye taifa, baadaye ulimwengu mzima. Inaanzia kule chini, haiwezi kuanzia huko juu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombe umoja. Naposema kuomba umoja, maana yake hata mawazo yetu, mipango yetu iwe umoja. Tunakumbuka jumuiya za kwanza za Kikristo, si ndio? Walikaa katika umoja, katika ushirika, katika kuumega mkate, walisali pamoja. Hiyo hiyo ionekane kwenye vikao vyetu na mikao yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ikiwa hivyo ndugu zangu, hata watu wengine tutakuwa tunawahubiria kwa matendo yetu, sio kwa maneno. Wakati huo huo, epuka yale maeneo ambayo yatavua wanachama wako. Yapo maeneo wewe mwenyewe unayafahamu ni maeneo gani yanavua wanachama wako, au ni mazungumzo gani yanayoharibu wanachama wako, au ni marafiki gani ambayo yanaharibu wanachama wako. Yavua hayo maeneo. Sawa mpendwa? Sasa niseme tu hayo yote ni juhudi ya kila mwanachama. Usiseme mwenyekiti, sijui katibu, sijui mtunza hazina. Wewe mwanachama, hata katibu, hata mwenyekiti ni mwanachama. Msifu Yesu Kristo. Hata mwenyekiti, hata katibu ni nani? Ni mwanachama. Kwa hiyo usianze kumnyoshea katibu, si mwenyekiti kidole. Jinyoshee wewe. Mambo yasipoenda katika chama, usimlaumu mwenyekiti, wewe jiangalie wewe, umetimiza wajibu? Mbona ufiki kwenye vikao? Mbona kwenye sala usali? Mbona tukiita majitoleo uji? Mbona tukisema mchango utoi? Alafu unamnyoshea kidole mwenyekiti? Hapana, tuombe umoja. Amina.
Amina.
Na msisahau Mungu alitupenda katika umoja wetu. Hakupenda mkono tu wala macho tu, alimpenda kila mtu kama alivyo. Na wewe mpende mwenyekiti kama alivyo, katibu kama alivyo, mwanachama mwingine kama alivyo. Usipende mikono yake au kichwa chake tu, hapana. Hapo hamna umoja. Na neema ya Mungu itusaidie kuwa wapya siku zote. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.